Katika kijiji cha mbali kilichofichika ndani ya msitu mnene wa Nyaka, kulikuwa na hadithi za zamani zinazozungumzia maua ya siri. Maua haya, kama ilivyokuwa inasemwa na wazee wa kijiji, yalikuwa na uwezo wa kutimiza matakwa ya kweli ya moyo. Wengi walijaribu kuyatafuta lakini hawakuwahi kurudi. Msitu ulificha siri nyingi na hatari zisizotarajiwa. Kijiji cha Nyaka kilikuwa kinapitia wakati mgumu. Ukame ulikuwa umeathiri mashamba yao na mavuno yalikuwa madogo. Watu walikuwa wakiteseka na viongozi wa kijiji walifanya mikutano kila mara kujadili njia za kutoka kwenye hali hiyo. Kijana mmoja aitwaye Nuru, aliyekuwa na moyo wa simba na kiu ya kusaidia jamii yake, alisimama mbele ya wazee siku moja na kusema, "Nitasafiri kwenda kutafuta maua ya siri. Labda ndicho kijiji chetu kinahitaji ili kuokoa maisha yetu." Wazee walimwangalia Nuru kwa mshangao. "Unajua hatari iliyopo msituni," mmoja wao alisema, "wengi waliowahi kujaribu hawakurudi." Nuru akajibu kwa utulivu lakini kwa ujasiri, "Najua, lakini lazima tufanye kitu. Hatuwezi kukaa hapa tukisubiri miujiza." Siku ya pili, Nuru akaanza safari yake ya kuelekea msituni, akiwa na mkuki mdogo wa kujilinda na mfuko uliojaa maji na chakula kidogo. Msitu ulianza kuwa mnene zaidi na mrefu kadiri alivyozama ndani yake. Alisikia milio ya wanyama wa ajabu na sauti za upepo zikivuma kwenye matawi ya miti mikubwa. Kila siku alitembea zaidi, akiangalia kwa makini ishara za maua hayo. Aliuliza wanyama na hata kufuatilia vielelezo vya miti mikubwa, lakini kila wakati alikabiliwa na majaribu magumu. Siku moja alikutana na simba mzee aliyekuwa akivizia karibu na kijito kidogo. Badala ya kumshambulia, simba huyo alimwangalia kwa macho yenye hekima na kusema, "Kijana, unatafuta kitu chenye thamani kubwa, lakini unajua thamani ya kweli ya kile unachokitafuta?" Nuru alishangaa simba huyo kuzungumza, lakini alijibu kwa ujasiri, "Natafuta maua ambayo yatasaidia kijiji changu." Simba huyo akatikisa kichwa na kusema, "Kumbuka, matakwa ya moyo yanaweza kuwa ya undani zaidi kuliko unavyofikiria. Usiangalie tu kile ambacho unataka, bali pia kile unachohitaji." Baada ya kusema hayo, simba huyo alitokomea kwenye msitu na Nuru alibaki akifikiria maneno yake. Safari yake ikaendelea na hatimaye baada ya siku nyingi za kutangatanga, Nuru alifikia sehemu yenye mwanga hafifu ambapo maua ya siri yalikuwa yakikua. Maua hayo yalikuwa ya kipekee, yakipaa juu kidogo kutoka ardhini, yakitoa harufu ya utulivu na faraja. Nuru alipokuwa akijiandaa kuchuma ua moja, alikumbuka maneno ya simba. Matakwa ya moyo yanaweza kuwa zaidi ya kile unachotaka. Alikaa chini na kujiuliza, ninachokitaka ni kusaidia kijiji changu, lakini je, kweli maua haya yatabadilisha hali yetu, au ni kitu kingine ninachohitaji kugundua? Alipofikiri zaidi, Nuru alielewa kwamba siyo maua yaliyokuwa muhimu zaidi, bali ujasiri wake, hekima na utayari wake wa kujitoa kwa ajili ya jamii. Alisimama bila kuchuma maua, akigeuza safari yake kurudi kijijini akiwa na amani moyoni mwake. Alipofika kijijini, alipokelewa kwa furaha na alisimulia hadithi ya safari yake. Watu wa kijiji walijifunza kutoka kwa Nuru kwamba nguvu ya kweli ipo ndani ya mioyo yao na sio vitu vya nje. Kwa pamoja walijitahidi kurejesha mashamba yao na kufufua matumaini yao bila kutegemea miujiza. Maua ya siri yalibaki msituni, lakini hekima aliyokuwa nayo Nuru ilikuwa zawadi kubwa zaidi kwa kijiji cha Nyaka.